Ujambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba umzima tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Ulijua kwamba ili kupata maziwa yoghurt ama ya mtindi ni lazima kwanza uwe na maziwa ya kutosha ama ng'ombe wa maziwa. Bi Njoki ni mama anayefuga ng'ombe wa maziwa na yeye ajifaidi peke yake bali pia majirani wenzake. Baada ya kujipata kwamba ana maziwa mengi bila mahala pa kuyauza, alipiga bongo ya kuyafanya na matokeo ni kama yafuatayo. Tazama ujionee.
Njoki ni mama anayependa sana ufugaji wa ng'ombe, haswa ng'ombe wa maziwa. Yeye alianza kufuga ng'ombe mwaka 2011 akiwa na ng'ombe moja tu wa maziwa.
Ng'ombe moja akanizalia ndama, ikaendelea kuzaa na maziwa yangu nilikuwa nikiuza locally. Alafu maziwa ilipokuwa nyingi nikapeleka kwa dairy. Hapa tuko na local dairies ambao wanachukulia farmers maziwa.
Kwa sababu eneo lake kuna local dairy, basi kwa muda mrefu baada ya ng'ombe wake kuongezeka na kuwa na maziwa tele, alikuwa akipeleka maziwa yake huko. Lakini pesa zile ambazo alikuwa anapata baada ya kuuza maziwa zilikuwa chache mno zisiweze kumtosheleza pale nyumbani na pia kulipa wafanyikazi.
Kuna wakati nilipeleka maziwa ilipokuwa nyingi. Unajua maziwa ikiwa season, wakati kunanyesha kuna maziwa nyingi. Maziwa ikiwa nyingi wanapunguza price. Ikiwa kidogo wanakuongezea, lakini hiyo kuongezea ni kuongezea kitu kidogo sana. So wakati maziwa ilikuwa nyingi nikapeleka maziwa. Alafu yule ambaye attendant alikuwa akichukua akakataa maziwa, akasema imechelewa.
Licha ya kwamba wafanyikazi wake walifurahia kunywa maziwa, hiyo ilikuwa hasara kubwa kwake kama mfugaji. Basi hapo ndipo alianza kuwaza jinsi ya kujitoa kwa janga hilo siku zijazo.
Kwa hivyo nikafikiria juu ya value addition. Alafu tulipokuwa tukiongea kuna hawa JKUAT. JKUAT walikuwa wakialika wakina mama wa vikundi kwa training. So nikaenda training, tukafundishwa kutengeneza yoghurt. Na mimi hapo ndio nikaanzia, I perfected my hiyo art ya kutengeneza yoghurt.
Aliporudi kwake nyumbani, alianza kutengeza yoghurt pole kwa pole kwa kutumia vifaa alivyonavyo nyumbani kama kuni na sufuria na kuuzia majirani zake.
Nikaanza tu kidogo kupatia watu. Unajua saa zingine unatengeneza hujui ni utafanya nini, unapatia watu wanasema, "Hey, yoghurt yako ni mzuri." Hey, unaendelea. So mi nikaendelea mpaka nikauliza sasa nikitaka kuuzia watu, what do I require? So nilienda kwa KEBS. KEBS sasa wakaniambia vile nitafanya, ni kulipa tu ile pesa inalipwa kitu kama 5000, alafu wanakuja wanaangalia, alafu wanachukua sample, alafu wanapitisha.
Hivi sasa yeye husubiri apigiwe simu kila siku na wateja na kuuliza kiasi wanachotaka na kutengeza. Wateja nao hawako mbali vile.
Napeleka shule hapa Nyeri kuna shule, napelekea shule, walimu wananunua, hata students wananunua. Napeleka corporates, town kuna banks, so napeleka kwa hizo banks. Kuna other companies, the staff hapo wananiitisha, ninawapelekea. Kwa hivyo huwa napeleka na order. So already ile napeleka Kuna order simu, nimechukua simu, wamenipatia order, na saa zingine naweka extra. Ikienda inanunuliwa, inaisha.
Kwa kuwa na wateja wengi, wakati mwingine yeye hujikuta hana maziwa ya kutosha, hivyo humbidi kununua kutoka kwa wakulima wengine. Ndio maana anasema kazi ya ufugaji ina faida iwapo utazingatia hili.
Saa zingine kama maziwa tu, ukiangalia ile pesa unapata ukitengeneza yoghurt inakuwa ni 3 times ya ile raw, ile haijawekwa, ile haijatengenezwa yoghurt. Kwa hivyo hii ya ku add value iko na benefit nyingi. Unapata pesa, unaweza at least kulipa watu wako vizuri, yeah? Una employ watu na hata unafanya kama ile motorbike inapeleka market imenunuliwa tu na hii yoghurt. Mbele singeweza kununua, lakini sasa imenunua hiyo motorbike. And maybe in the future nitanunua van niwe nina supply town yote ya Nyeri, hata outside, hata Nairobi, maybe the whole Kenya. I want to be a good processor wa yani kutengeneza yoghurt, niwe mkulima wa kutengeneza yoghurt.
Kwa maarifa na ujuzi aliopata chuoni JKUAT na bidii yake ya miaka mingi ya kufuga ng'ombe na kutengeza yoghurt, angependa kugeuza kiasi fulani cha shamba lake na kuwafunza watu kuongeza dhamana. Naye hakusita kutudokezea kidogo kuhusu ufugaji wenye faida.
Kama mkulima anataka ng'ombe ampatie maziwa, lazima aangazie ndama. Ndama ndio atakuwa ng'ombe mkubwa. Kwa hivyo angalia mama kama ako na mimba, tunaita in-calf. So una feed nini? Na pia ile mbegu unaipatia iwe ni ile mbegu imekuwa certified, ya? Tuko nazo kwa Kabete ziko. Hata hapa Nyeri County huwa wanatupatia mbegu free hizi za AI. So you just go, unamwambia kama ng'ombe wako ako na heat, atakupatia. Unachagua yule mbegu ambaye ana maziwa. Sasa huyo ng'ombe lazima alishwe vilivyo. Kuna ile chakula, lazima awe na balanced diet kama watu tu, protein, carbohydrates, minerals, maji nyingi, hiyo yote ni lazima. Wakati ako na mimba, amebeba mimba, wakati sasa amefikisha, tuseme huyo ng'ombe unamkamua, akifikisha 7 months, acha kumkamua, sababu yule ndama ako ndani anahitaji pia akue. So usipende sana ati kukamua, muache na umweke ile tunaita dry cow therapy. Dry cow, ako dry, sasa kuna ile chakula atapatiwa with a lot of magnesium, ili ile ndama anakuwa ndani akue akiwa mzuri, na pia mama akizaa atakupatia maziwa mzuri.
Baada ya ng'ombe kujifungua, mpe wiki kadhaa kabla ya kukamua na kuuza maziwa yake. Changamoto za ufugaji wa ng'ombe huwa upande wa malisho. Ili ng'ombe akupe maziwa mengi, lazima umlishe vilivyo.
Wakati unanunua chakula ya ng'ombe, sababu huwa tunazipatia supplements kwa feeding, unaenda unanunua chakula. Kumekuwa na watu wengi wa uongo walaghai. Unanunua unakuta chakula iko na mchanga, na hiyo mchanga pengine itaharibu ng'ombe. Hiyo ndio shida moja ya kuwa na substandard feeds ambazo ziko chini. Hiyo ni challenge moja inakuanga.
Wacha sasa Bi Njoki atueleze kifupi jinsi yeye anavyotengeza yogurt yake.
Haya, maziwa nikikamua, maziwa yakitoka kwa ng'ombe, Lazima one you make uhakikishe kuwa maziwa ni masafi, maziwa ni safi. Yoghurt ama maziwa haipendi kitu chafu, free from antibiotics. Kama ng'ombe akiwa mgonjwa na amedungwa sindano ya antibiotics, hiyo maziwa usitengeneze yoghurt, hiyo unamwaga. So maziwa tukisha kamua, tunapima. Tukisha pima, tunachamsha. Kuchamsha ndio wanasema kupasteurize. Tunachamsha, inafika kiwango kama 95 degrees. Hiyo 95 degrees ni kama ile boiling. Anybody, mtu yeyote hata kama hujasoma, kuboil tu maziwa inachamuka. Hiyo maziwa ikichamuka, sasa kama unataka ile yoghurt iko na flavor na ile iko na sukari, hapo ndio unawekea sukari. Ukishatoa maziwa yako kwa moto, sasa imechamka, unaweka kiasi cha sukari kulingana na vile umepima. Ukiweka kiasi cha sukari, hiyo maziwa unachunga sababu ya impurities. Sukari huwa iko na impurities nyingi, so unachunga, alafu unaiweka ina cool to about 45, 43 to 45 degrees. Hapo sasa ndio utaweka culture. Na hiyo 45 degrees, mtu anaweza uliza, na kama sina ile inaitwa thermometer, unaweza tu kujua kwa kushika na mkono. Unashika sufuria hivi kama ni aluminium, kama ni hot and it is not burning, na unaweza kuvumilia hiyo heat, hiyo sasa imefika 45 degrees.
Iwapo wewe ni mkulima mdogo, basi una visingizio eti kwamba huwezi kupika maziwa haya yoghurt kwa kuwa una mashine kubwa kubwa wala sehemu kubwa ya kuyapika maziwa haya. Unaweza ukatumia vyombo vya pale nyumbani kama ulivyoona ili kufanya shughuli hii. Mbali na kuwa maziwa yako yanatakiwa yawe safi, ni muhimu pia vyombo unavyotumia na mahala unapopatumia pawe pasafi ili kuhakikisha kwamba maziwa yako ya yoghurt hayawadhuru watu.